Siku nyingine mtazamaji wa Bona TV tunakutana kwenye sekeseke za kimichezo. Sports Lady Salma Muhomba, kiungo wa juu, nikiwa nakuletea dondoo hizi za kimichezo. Kubwa tunaloanza nalo, ikiwa wekundu wa Msimbazi Simba wameshatua kule bondeni kwa mzee Madiba Afrika ya Kusini kuwavaa Kaizer Chief weekend hii. Afisa habari Haji Sande Manara yeye ana haya kutujuza mara baada ya kufika huko Afrika ya Kusini.
Kusini. Kikosi ndio kama mnavyokiona kipo katika mazoezi ya awali baada ya kuwasili mchana wa leo hapa Johannesburg. Kikosi kina ari, wachezaji wako kamili, wanasubiri kipute cha Jumamosi dhidi ya Kaizer Chiefs pale FNB Stadium. Hatuna majeruhi, kwa mujibu wa daktari, hatuna majeruhi so far. Hiyo ni faraja kwetu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Kama nilivyowaambia, timu iliwasili majira ya mchana leo hapa Johannesburg ikitokea jijini Nairobi ambapo iliondoka saa 1:30 pale kabla ya hapo awali kuondoka jijini Dar es Salaam saa 10 kasorobo Julius Kambarage Nyerere International Airport.
Na tumepata kumsikia Haji Sande Manara maandalizi na namna kikosi kilivyo kwenda kupapatuana na Kaizer Chief katika mashindano haya ya klabu bingwa. Lakini pia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes Da Rosa mara baada ya jana draw ile ya kombe la Azam Sports Federation Cup kupangwa na Simba wakiwa wameambatana na Dodoma Jiji FC, ratiba kama inavyokaa hivyo Simba na Dodoma Jiji. Kwa hiyo kocha Didier Gomes Da Rosa yeye anazungumzia jinsi gani Simba wataenda kupapatuana na Dodoma Jiji FC katika mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup.
If we will win the FA Cup, of sure we could say that is a good draw, but until now we have to fight against Dodoma. Firstly, it is a tough team, you know. Even if we won against them two times this season, I know that it is a tough team. It is not easy to win Dodoma. And after, if we are qualified, we will meet. We will play against Azam, a very good team, and we can see their last performance against Yanga, and they won 1-0. So it is a tough draw, but we want to win everything, every cup this year. Is very important to be champion firstly, and to win the FA Cup. It's very important to show to the Tanzanian football that at this time Simba is the best team.
Na pia tumemsikia Didier Gomes Da Rosa akiwa anazungumza kwa upande huu wa Azam Sports Federation Cup, na anakuambia kubwa msimu huu ni kuchukua vikombe takriban vyote ambavyo klabu ya Simba itashiriki. Lakini pia tukiachana na mambo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans nacho kimesafiri kwenda kule kusini mwa Tanzania katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenda kuvaana na wenyeji wa kusini kule Namungo FC wakiwa wanaiwakilisha nchi kwa kanda hiyo ya kusini. Kikosi kimesafiri hapo kama wachezaji ambavyo unaweza kuwatazama katika kifaa chako. Lakini pia tukiachana na jambo hilo la mabingwa wa kihistoria, kuna taarifa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF likiwa limemfungia michezo mitano mchezaji wa Tanzania Prison Benjamin Asukile na faini ya shilingi 500,000 kwa kutoa maneno ambayo hayakufaa yalionyesha kushtusha kwa baadhi ya wapenzi na wadau wa soka. Taarifa kama hivi ambavyo unaweza kuiona ikiwa imetoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ikimhusu moja kwa moja Benjamin Asukile. Lakini pia kwa upande wao Tanzania Prison kama klabu na wao wametoa taarifa ya kupokea kwa hiyo adhabu kwa mchezaji wao nahodha huyu Benjamin Asukile ikiwa inasomeka kama ifuatavyo, taarifa ikiwa imetoka Tanzania Prison. Taarifa kwa umma. Uongozi wa Tanzania Prison Sports Club umepokea rasmi taarifa kutoka TFF ya kumfungia mchezaji wao Benjamin Edward Asukile nahodha michezo mitano mashindano yanayohusu kusimamiwa na TFF pamoja na faini ya shilingi 500,000.
kutokana na kauli zisizo za kiwanamichezo alizozitoa baada ya kumalizika kwa mchezo wa mzunguko wa 5 wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup Aprili 30 Sumbawanga, Rukwa, na kupelekea kuzua taharuki katika mitandao ya kijamii. Uongozi unaomba radhi kwa shirikisho la soka nchini TFF, uongozi na wanachama wa Yanga, waamuzi wa michezo, wapenda soka na mashabiki wa soka nchini pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Klabu yetu inatambua na kuthamini misingi ya nidhamu na utu, pia inapinga vitendo vyote vya udhalilishaji na kauli zisizo za kiwanamichezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Tanzania Prison Sports Club, Mei 11, 2021. Naam, hayo ni kwa upande wa Tanzania Prison kuhusiana na Benjamin Asukile na adhabu pia ambayo wameipokea kutoka TFF. Lakini pia bodi ya ligi nao wamekuja na taarifa kwa kupitia matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika ligi kuu soka Tanzania bara daraja la kwanza, michezo ile ambayo haikuchezwa na matukio ambayo yamejitokeza na kutoa taarifa kama hivi ambavyo unaweza kuitazama mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo katika kifaa chako. Na tukiwa tumeachana na habari hizi za kitaifa, huku Simba, Yanga na mambo ya Benjamin Asukile, na moja kwa moja twende kunako anga za kimataifa, na hapa tunakutana na Man City, wao wakiwa wametoa ubingwa huu wa EPL kwa mwaka wa 2020 2021, lakini kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeweza kushuka daraja moja kwa moja, na hapa tunakuta Sheffield United, kuna Fulham na West Brom wao wakiwa wameshuka daraja, lakini pia kuna vilabu ambavyo vimepata nafasi ya kupanda daraja, kuna Norwich na kuna Watford. Kuna Norwich wao wameweza kupanda daraja, lakini pia kuna Watford na wao wameweza kupanda daraja. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo niliandaa kwenye Sekeseke za kimichezo. Kiungo wa juu Salma Muhomba, nyuma ya kamera Abu Ramadhani. Asante na karibu sana.